Amewataka vijana na Wakenya kutathminiwa kulingana na utoaji wa kazi na ujuzi walionao tofauti na asili yao ya kisiasa. Waziri Eric Mugaa, ambaye ni mwenye umri mdogo zaidi katika baraza la mawaziri la Ruto, anasema vijana lazima wapewe fursa ya kuhudumu kwa uwezo wao kwa msaada badala ya kuhujumu au kuhujumiwa kutoka kwa tabaka la juu la kisiasa. Waziri Mugaa pia ametoa wito kwa viongozi wa Meru kuzungumza kwa umoja, kauli yake ikijiri kufuatia mvutano wa kisiasa Meru ambako kuna shinikizo kutoka kwa vigogo wakubwa na wa zamani wa kisiasa kujiuzulu.
Tharimi so ni bwega ya Sunday cionthe cia mwisho.
Swala la vijana na ujana limetokea katika haya mazungumzo, na tunasema kuwa siku hizi kila mtu ni msomi, watu wengi Kenya ni wasomi, na tunang'ang'ania zile nafasi za kazi ambazo zinapatikana both kwa serikali na pia katika private sector. Na ukiangalia pale vijana wengi wanafanya kazi, wana ujuzi. Hivyo being young is not lack of ability. The generation that has come before us, ambao walio mbele yetu na watakaokuja nyuma yetu, tuna kazi ya kuwakuza vipawa vyao.
Ndio huyo alipatikana akawa kwa Gen Z, negotiation ya Gen Z ndio wasipige serikali, ilikuwa ni Eric. Na wasaizi wale Gen Z hawajakufa, wako hai. Na ndivyo tunasema kwamba sisi hatuna vita na serikali, sisi hatuna vita na kiongozi ambaye anaongoza nchi yetu. Vita yetu tukiwa Meru community ni moja, eti ya kwamba huyu ni kijana mdogo ambaye walimweka wakiwa CS ama minister wa water.
Kutoka